Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro ametoa sadaka ya ng'ombe watatu katika sikukuu ya Eid al-Hajj kwa baadhi ya Waislamu wakazi wa manispaa ya Songea. Akikabidhi sadaka hiyo ya kitoweo kwa Waislamu wa manispaa ya Songea, katibu wa BAKWATA mkoa wa Ruvuma Rajab Mustafa Songambele amemshukuru mbunge kwa kuwaunga mkono Waislamu wa jimbo lake, huku akieleza kuwa msaada huo una mchango mkubwa kwa wasiojiweza.
Kwa kweli sisi tunamshukuru, na ni vigumu sana kuanza kutaja vitu ambavyo Mheshimiwa Damas Ndumbaro anatusaidia Waislamu katika harakati zake, lakini kwa kweli tunasema alhamdulillah rabbil alamin, ni mwepesi mno kwetu, ni mwepesi mno, na leo hii ametukumbuka tena. Unajua ni vitu ambavyo yeye mwenyewe ana marafiki kama anavyosema siku zote, sio kama yeye ni tajiri sana au ana uwezo mkubwa, lakini ana marafiki. Anapofikiwa na marafiki anakuwa mwepesi kusema jamani, mimi na watu wangu mkoa wa Ruvuma, katika jimbo langu, manispaa yangu ya Songea, tunahitaji hiki, tunahitaji kile, tusaidie. Na kweli anapata msaada na anaufikisha. Leo hii tumepokea nyama ya kutosha tu, tumewasambazia Waislamu katika misikiti, baadhi ya misikiti. Tunasema Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, Mwenyezi Mungu amfungulie, Mwenyezi Mungu amjalie kufanikiwa katika mambo yake, na sisi Waislamu tuko pamoja naye.
Katika hatua nyingine, Songambele amewataka Waislamu kuwa na utaratibu wa kusaidia jamii ili kuendana na maagizo ya dini hiyo.
Wallahi hii ni mchango mkubwa sana, ni jambo si dogo mimi nasema, kwa sababu mara nyingi kadri ya mtu anayejua yeye mwenyewe ana uwezo wake. Sasa wewe kama wewe inawezekana ukawa na uwezo mkubwa, lakini usijue yule ambaye alikuwa hana uwezo. Kwa mfano naweza tu nikasema, wallahi nasema huenda inawezekana kuna mtu labda mwaka mzima nyama yenyewe anaiona tu inapita kwenye magari na kupelekwa buchani, lakini uwezo wa kuinunua ile nyama hana. Waislamu tusisubiri mpaka tukumbushwe, tuwe wenyewe tuwe wepesi wa kukumbuka. Muislamu aliyelima awe mwepesi kutoa zaka ya mazao. Muislamu amfanya biashara awe mwepesi kutoa zaka ya biashara. Muislamu tusiseme una uwezo. Kama una 10, maana yake ukitoa moja na bakiwa na 9, unakuwa bado huna hasara yoyote.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea wamemshukuru mbunge Dr. Ndumbaro kwa msaada huo ambao umewasaidia kusherehekea vyema sikukuu ya Eid al-Hajj.
Naitwa Sina binti Mwichande, ni muumini wa Masjidi Hidaya. Kwa ukweli ni msaada mkubwa sana kwa familia ambaye isiyojiweza. Hata mimi mwenyewe nilikuwa pia sina uwezo wa kununua nyama siku ya leo, lakini namshukuru sana mbunge wetu na uongozi wake kwa ujumla. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie kwa aliyetoa, amuongezee tena kingine.
Mimi naitwa Thabiti Shaibu Aidi, ni shehe wa kata wa Ruvuma. Kutokana na msaada huu ambao unapatikana kwa mheshimiwa wetu ambaye ni mbunge, kwa na sisi natoa shukurani nyingi sana kwa kutujua na sisi kama tuko naye pamoja. Na sisi na tunazidi kumwambia dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, azidi kumpa moyo mzuri kama anazidi kutupenda vile vile.
Naitwa Saidi Mohamed Haule, ni imamu wa Masjidi Hidaya. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa Waislamu, ni siku ya kula na kunywa. Kwa hiyo leo itawasaidia sana kwa kupata riziki hii, wakaweza kupata na wao chakula vizuri na kwa kufurahi kwa ujumla. Tunatoa rai kwamba kwa taasisi zingine waendelee wafanye kama walivyofanya taasisi hii. Tunamshukuru sana mbunge pamoja na wenzie wote walioshirikiana kwa pamoja kupata fikra ya kuweza kuwafurahisha Waislamu kwa siku ya leo.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Sheikhani Mzaina.